Msafiri amesema hayo wakati akiahirisha ibada ya kufunga na kukemea maambukizi ya virusi vya COVID-19 iliyofanyika kwa siku tatu na waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Melinze lililopo halmashauri ya mji wa Njombe.
Corona imeingia duniani na imekanyaga Tanzania. Lakini mimi na ninyi kwa kumwamini Mungu wetu aliye hai, Mungu anayetusikia, Mungu aliyetujua wakati tukiwa hata hatujazaliwa, ambaye ndiye tumaini na kimbilio letu, hataacha corona ituangamize. Wakati tunapopambana na corona, tutayaunganisha na magonjwa mengine, kwamba hata magonjwa mengine ni mtumishi wa shetani, na yeye alikwisha kuhukumiwa akaambiwa kwake ni kuzimu. Hataweza tukamwacha akatawala hapa, hatutaweza.
Vile vile Ruth Msafiri amesema pamoja na Mungu kusikia dua, imani na sala za wanadamu wanaolia juu ya ugonjwa huo, ametoa rai kwa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari kubwa.
Tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari, tuhakikishe kwamba tunasafisha mikono yetu kwa maji na sabuni kila wakati, lakini tusipeane mikono. Si kwa sababu ni mikono michafu, hapana. Ni kwa sababu tuna ugonjwa wa corona ulianzia China, leo huko kwetu Tanzania umefikaje? Unaweza ukakanyaga na Njombe. Lakini ili tuhakikishe kwamba tuna udhibiti, tusipeane mikono, tusigusiane, tusikumbatiane. Katika nyakati hizi mikusanyiko yoyote ambayo si ya lazima nayo pia isiwepo.
Naye mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Melinze Sefania Tweve anasema kwa kuwa na umuhimu wa kukemea janga hilo, waumini wa kanisa wameungana kwa ajili ya kufunga na kuomba, na kwa sasa wanaamini Mungu atamaliza ugonjwa huo wa COVID-19.
Mungu anatuagiza kwamba kama watu wangu watanyenyekea na kutii na kuomba, nitasikia toka juu, nitaiponya nchi yao na watu wao. Kwa maana hiyo sasa tuliingia kwenye maombi kwa sababu kuomba kwa ajili ya nchi yetu, na tumekuwa na maombi ya baraka sana tangu siku ya kwanza. Wachungaji saba tulipanga kukemea roho za magonjwa kama corona, kuombea familia.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo, Marco Chengula na Ana Mayemba, wanasema furaha yao ni kuona ugonjwa huo unatoweka kabisa.
Ugonjwa hili kwa kweli kwa sasa ni tishio. Limekuwa ni tishio sana, ni tishio mno kiasi kwamba hata ukiuliza mtoto mdogo safari hii corona ni nini, anaweza akakwambia corona ni nini, kwa sababu limeshakuwa limetapakaa kila sehemu.
Corona, kwa sababu magonjwa yaliyotokea ni mengi, tumekuwa tukipata magonjwa mengi, tumesikia habari nyingi za ukoma, lakini ndani ya ule ukoma watu waliomba ukaweza kutoweka. Kwa hiyo tunamwamini Yesu kwa sababu kwamba hili jambo lilipokuja limekuja kwa kasi, na kwa sababu limekuwa ni tishio kwa Tanzania na dunia nzima, tumeona kama kanisa tuweze kushikamana, tuingie kwenye maombi rasmi.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.